Nyinyi wenyewe mmeona venye jana Karen Nyamu ametumana kwa hoteli ya Hustler.
Wakule na wasilipe.
Ametumana na ni mtu wa serikali. Hamkuona Karen Nyamu alisema kama wewe ni mtu na usupport William Samoei Ruto na uko na hoteli na wewe ni hustler, wanakula kwa hoteli yako. Hiyo ni kitu naweza kubali kweli?
Hapana.
Kama saa hii serikali inatumana kwa hoteli ya Elijah ikuliwe, Mr. Speaker, tunaweza furahia?
Hapana.
So Mr. Speaker, hii serikali ipendi mahasla. Jukana kama Karen Nyamu anatumana kwa hoteli ndogo ndogo ati juu umekataza rais. Hiyo ni kitu naweza support?
Hapana.
Na Mr. Speaker, ukiona kijana ana support William Samoei Ruto, huyo ni kijana anataka kazi, anataka aitwe, na hakuna kuitwa.
Haezi.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, nyinyi wenyewe mmeona Rigathi Gachagua amesema hana makosa, apewe 50 million na bado serikali inasema haiwezi mpatia. So kama iliwaliwa hiyo pesa inamaanisha una makosa, si ni kweli? Mr. Speaker, umeona saa hii Rais William Samoei Ruto amesikia United Opposition iko Kakamega, amekimbia Kakamega.
Ameogopa.
Je, ni kitu ya kufanya research?
Hapana.
Sisi tunasema kwa kauli moja, kama wewe ni kijana na wewe ni hustler, una support William Samoei Ruto na hauna nyumba, hauna kazi, hauna kitu yoyote, alafu unasema tunakusupport. Mr. Speaker, hiyo ni kama hauna akili mzuri.
Yeah.
Kitu ingine, mimi ni lawyer mimi mwenyewe. Ukiangalia Linda Mwananchi, kila mtu ni lawyer, mpaka majority leader hapa ni lawyer.
Lawyer.
Sheria ya kwanza nasema mtu kuwa president lazima ujue kuongea Kizungu, lazima ujue kuongea Kiswahili, lazima ujue kupeana mimba.
Kiluya.
Sifuna hajui kupeana mimba?
Anajua.
Si ako na watoto? Ako na miaka ngapi? Na lazima ajue kuongea Kiluya. Sasa hizi tunasema hivi, kama wewe ni Mluya, kama wewe ni Mluya, lazima tutaongea ukabila. Hii ni wakati wa kurudisha mkono. Na sasa kama walio tunasema hivi, kwa meza hakuna kuitwa kwa meza, ni Mluya anapanga hiyo meza. Na si tuko na Gachagua, mimi siko DCP. Wacha watu wa DCP wajitetee. Na najua president wetu hapa ndio wa DCP. Mimi walifanya vizuri sana Gachagua kufanywa nini, kuondolewa. Juu angekuwa hapa angesumbua Sifuna sana. Angesumbua Sifuna sana. Lakini juu ya jamii ya Kikuyu hapo na almost 4 million anatuletea, si ni kweli? So mandugu zetu wanakuja watu wa DCP, lakini walikuja kwa Sifuna wakuje na adabu. Tuko na namba, si hatuombi namba zao, tuko na namba.